Jina Bahari Hekima hujapewa kwa bahati mbaya.
Hapa sasa ndio naona kama bahari na yenyewe imekauka.
Ndiyo,
Maana bahari kwa ufafanuzi unaweza ukasema kama ni mstari wa mwisho wenye kiishirio cha ushairi, na wakati si tunajua kina kirefu kabisa cha mashairi Mzee Sudi Andanenga.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Leo ameondoka, na kama alivyosema mwenyewe, ndio huu ulimwengu unapakatisha watu, unabakisha vichuguu.
ndiyo,
Sasa hivi vichuguu vizuri viwe vichuguu vyenye neema, lakini vikiwa vyenye kukaliwa na mchwa tu, sijui itakuwaje.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini kila mwenye kupanda mbegu basi anategemea mavuno, na pale alipopanda, nafikiri hata sisi kwenye imani yetu tunasema usife hali ya kuwa uache mtoto mwema.
ndiyo, ndiyo,
Naye mzee Andanenga kaacha watoto wema, miongoni mwao kama Mwinyi Avumaye na wengine.
ndiyo,
Ukienda chuo kikuu kule unapata vitabu vyake ambavyo vinaweza vikakutosheleza kile ambacho alikuwa anakifanya, na ni mfano wa kuigwa. Marehemu Andanenga, wakati tukiwa pale UKUTA, usanifu wa Kiswahili na ushairi Tanzania, mpaka juzi juzi tu hapa alikuwa analilia kilio,
ndiyo, kwamba
nalia mimi, unalia nini? Analia nimefiwa.
na nani?
Na nani? Nimefiwa na UKUTA. UKUTA? UKUTA hujafa? Hapana, yanayotendeka bado sijaona kama UKUTA itakuwa hai.
Ndiyo,
Kwa hiyo wakati wote mzee Andanenga alikuwa anaupenda UKUTA. UKUTA anapenda kwa sababu anasema ndio hasa chanzo cha Kiswahili kukua Tanzania, na ndio chama kilichozaa BAKITA. Maana mwaka 1959 inazaliwa UKUTA, wakatoa pendekezo basi kiundwe chombo ambacho kitasimamia kisharia kabisa Kiswahili.
ndiyo, naam, ndiyo.
Ndipo mwaka 1967 pakazaliwa BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania.
Msikilizaji, kipindi hewani ni kipindi maalum cha Tungo Zetu. Tunamzungumzia mshairi Amir Sudi Andanenga, Sautiyakiza, ambaye amefariki dunia tarehe mosi mwezi wa 5 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam na kuzikwa nyumbani kwake Kinondoni Shamba hapa mkoani Dar es Salaam. Kwa washairi bila shaka ni pigo kubwa. Kwa Waswahili, wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili nao wamepatwa na msiba mzito. Mzee Amiri Sudi Andanenga alikuwa mwanafasihi, ni miongoni mwa washairi ambao wamechochea kukua kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Suleimani Ali, hebu tupitishe mojawapo ya tungo zake Mzee Amir Sudi Andanenga.
Kuna siku nitakuja Kilwa Kikole na Nyati, nije waona Wambeja wavaa kanzu kwa koti, na mama zangu waja na warembo mabanati, nitajafika na Nyati palipo kitovu changu. Msiwe na wasiwasi, nitaufuma wakati dani tapanda basi ipitiayo Kibiti, na ngurukuru takisi njia ya Lindi sifati, taelekea na Nyati palipo kitovu changu. Msemayo sidhiaka ninanuia kwa dhati, hata kwa ndege taruka nipite na samawati, au meli nitashika masoko nifunge gati, Kivinje hadi na Nyati palipo kitovu changu. Chapofika Kikole alipoama Manjoti, Nitapanda pole pole hadi juu katikati, nipige kambi nilale, ndipo baba na keti. Alishama na nyati palipo kitovu changu. Alfajiri nitoke mara baada salati, mto Matandu nivuke hapa pasa kwa vijiti, nifike kwali hachwike kwa aendambo kapati,